Can somebody say praise the Lord?
Amen.
Is there a Baruch Hashem in the house? Can you say Baruch?
Baruch Hashem.
Hashem. You just said, blessed be the name of God. Amen.
Yeah.
Baruch
Baruch
Hashem.
Hashem.
Shalom, shalom. Peace be unto you. My name is Dean Bye. I'm a disciple of Jesus Christ.
Amen.
I met Jesus in a very significant way over 35 years ago. It radically changed my life, my family, our children, now our grandchildren, and anybody who gets anywhere near close to me. We live in the most exciting time since the resurrection of Jesus Christ. I'm so privileged and really honored to be with each and every one of you here.
Amen.
Bishop Mark, thank you for opening up the house to us. Apostle John, thank you for allowing me to come hang out with your folks.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And each one of you bishop, pastors, and leaders, wives, thank you. We get to be a part of the gospel of the kingdom. This is not good news. You began us off, Bishop Mark, with calling us into the unity of the body. And thank you so much. That was a very, very deep word. And I love how our brother, Apostle James, picked up on it, and he brought us to the place of seeing the distinctiveness of the body. And he brought us to that place of Jew and Gentile. Now, I know some of us, we've been taught there's no Jew nor Gentile. The Apostle Paul taught that. He also says there's no male nor female. Now, I have 4 daughters, and I have lots of granddaughters. And if I ever went into my home and I said there's no male nor female, I'd get in a lot of trouble in my house. So there must be something deeper to that. And very simply it is. The good news of Jesus Christ is you can be a Jew or a Gentile. You can be a male or a female. You can be in prison or out of prison. But the good news of Jesus Christ is we could all believe in him, amen. We could all obey him. But that does not dismiss that God is a God of order. There's an order for my right hand and there's an order for my left hand. God's order is there's a distinctiveness between a male and a female, and the purpose and the mandate he gives each one. There is a purpose for a Jew and there's a purpose for a Gentile. There's a purpose if you've called to be a husband or a father, just as well as a wife or a grandmother. And the reality is, we have to be aware of these purposes. I'm in Africa today, and I have been for many years. It's because I realize that you have a purpose that no white man can do. Africa has a distinct purpose. And I'm grateful that you brought forth the passage that we all know when we're sharing and breaking bread in our different traditions of communion. But the truth is there's a huge warning there that speaks of weakness, sickness, and death if you don't rightly discern the body. And I would challenge you, and I think you've already been challenged, but is Africa suffering Because of a gospel perhaps a little bit too colonial that took us away from the kingdom, and in the whitewashing of a gospel, we haven't yet come to our fullness, and that's why we're struggling through weakness and sickness and yet death. And yet, if the enemy could do everything he can to keep you in a weak gospel, a milk-fed gospel, the power and the authority and the purpose he wants to give Africa will be kept under. Are you with me?
Yes.
I'm here to tell you that I'm here because I read about you in the Bible. I know that God has a purpose for you, and we are living in the time. He had to take a Congolese to Canada to find me so he could teach me how important it was to come to Africa and teach something that is called in many Jewish circles. Remember Jewish circles, because there's lots of counterfeit. Distinctive theology. There is a part for the Jew, and there's a part for the Gentile, and there's a part for those who live on coastlands. I'm in Kisumu. I'm in a coastland. God has given you a part that he hasn't given others who live inland. Do you know that?
Yes.
I'm here beyond the rivers of Cush, Ethiopia. There's a smooth-skinned people in this region. Take a look at your neighbor's arm. And if you don't find a lot of hair on it, they might be written in the Bible as a polished-skinned people. God has a purpose for those people. Are you with me?
Yes.
And so, when, Africa, will you arise? Are we waiting for God or are we waiting for you? Because until you arise, Africa, we will not see the change in Israel that's necessary. Until you arise, we will not see the change in the nations.
Afrika isipoinuka hatutaona mabadiliko katika mataifa.
Can you say praise the Lord?
Sema Bwana Yesu.
Can you praise him in all things? Hallelujah.
Haleluya.
If we go to Revelation chapter 19,
Tukienda kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 19.
If I read the scripture, is he going to repeat the scripture or should I ask him just to read the scripture?
You can ask him to read it in Swahili.
Can you read the scripture beginning in verse 7 and take it to verse 10? In Swahili, please. Thank you.
Ufunuo 19 mlango wake wa 19 mstari wake naanzia 7 inasema hivi: na tufurahi na tushangilie, tumpe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvika kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya utukufu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo.
Thank you.
Asante.
In verse 8, it says clearly that fine linen is the righteous acts of the saints.
Kwa mstari wa 8 inasema kwamba kitani nzuri safi ni matendo mazuri ya haki ya wenye haki.
If a soldier is wearing his soldier's uniform,
Unaona jeshi akivaa magwanda ya kijeshi,
you probably have an idea what that person does.
basi utajua anafanya kazi gani.
His identity is connected to what he wears.
Kitambulisho chake kinaambatanishwa na kile ambacho anachovaa.
If you see a nurse wearing a nurse uniform or a doctor wearing a doctor uniform, you probably can say, I know what they do.
Ukiona muuguzi amevaa mavazi yake ama daktari amevaa mavazi yake, utajua kazi anayofanya.
In the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa kiroho,
through the death, burial, and the resurrection and ascension of Jesus,
kupitia kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo,
you've been given righteous garments.
umepewa mavazi ya haki.
And when you know how to wear them,
Unapojua jinsi ya kuyavaa,
people will know in the spiritual realm whenever you walk who you are and what you do.
watu watajua katika ulimwengu wa kiroho unapotembea, wewe ni nani, unafanya nini.
You will not have to open your mouth.
Hautafaa kufungua kinywa chako,
You just have to be.
yaani wewe utakuwa tu mahali pale.
It goes on to say
Naendelea kusema
that in verse 9, blessed are those who are called to the marriage supper of the Lamb. And he said to me, these are the true words of God.
Anasema kwamba wenye heri wale ambao wataalikwa katika karamu ya mwanakondoo, sababu hiyo ndio baraka za hakika za Mungu.
Some theologians have expressed
Kuna wasomi wa Biblia ambao wamesema
that that Greek word used for word
kwamba neno la Kiebrania ambalo limetumika mahali pale ni neno logos.
is the word logos. So it's basically saying,
Maana yake ni
blessed are the true words
kwamba yamebarikiwa maneno ya kweli ambao wale ambao wamealikwa
that are invited to the marriage supper of the Lamb.
kwa ile ndoa takatifu ya mwanakondoo.
Was the Word made flesh?
Je, neno lilifanyika mwili?
Do you believe that God wants you to be a true word of God?
Je, unaamini kwamba Mungu anataka wewe uwe neno la kweli la Mungu?
For you to be a true word of God,
Ili uweze kuwa neno la kweli la Mungu,
what you look like
kile ambacho unafanana nacho katika ulimwengu wa kiroho na kile unachofanya
in the spiritual realm and what you do in the earthly realm
katika ulimwengu wa kawaida ama wa asili,
will distinctively reveal you
basi itaweza kukutambua kama neno
as a word that's going to the marriage supper of the Lamb or not.
ambalo linaenda kwa karamu ya mwanakondoo ama la.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
So we read clearly
Kwa hivyo tunasoma kwa wazi
in verse 10,
mstari wa 10
worship God,
kwamba tumwabudu Bwana
for the testimony of Jesus
kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo
is the spirit of prophecy.
ni roho ya unabii.
Can you say with me?
Sema pamoja nami,
Worship God,
waabudu Bwana
Worship God.
for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Let me unpack that.
Wacha niweze kuelezea hili,
We'll come back.
tutarudi.
Let's go to Romans chapter 11.
Twende kitabu cha Warumi mlango wa 11.
Actually, before we do that, let's go to the end of the book.
Kabla tujafanya hivyo, twende mwisho wa kitabu.
How many of you like to read the end of the book before you start reading it?
Wangapi wanapenda kusoma mwisho wa kitabu kabla hujaanza kusoma?
So do I.
Hata mimi pia.
In the last couple verses,
Katika maandiko za mwisho,
I believe Paul, the apostle,
ninaamini Paulo mtume
is summarizing just about everything he said from chapter 1 to chapter 16.
anaweka kwa muhtasari mambo yote ambayo amesoma, alisema kwa mstari wa mlango wa 16 na 17.
Verse 25.
Mstari wa 25.
Now to him who is able to establish you according to my gospel. Can you just repeat after me?
That's Romans chapter 16:25.
16:25.
Warumi 16:25 inasema hivi.
This is Paul's gospel.
Hii ni Injili ya Paulo. Anasema sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kuwahubiri kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa siri iliyositirika tangu zamani za milele.
He knew there were other gospels out there,
Paulo alijua kwamba kulikuwa na injili zingine kule nje,
and he wanted to ensure
na alitaka kuhakikisha
that those he was coaching and mentoring and discipling
kwamba wale ambao walikuwa wanafundisha
would know his gospel.
wangejua injili yake.
He says, proclaim Jesus Christ
Anasema kwamba tangazeni Yesu Kristo
according to a revelation of a mystery.
sawasawa na ufunuo wa siri.
It wasn't enough to preach Jesus,
Haikuwa imetosha tu kuhubiri Yesu,
but he's saying, this is how you do it.
lakini anasema hivi ndivyo yawapasa kuweza kuifanya, kuweza mnahubiri sawasawa sawasawa na ufunuo, ufunuo wa siri.
You preach him according to a revelation of a mystery. So I don't know about you, but I needed to know what that mystery was and where I could find it.
Kwa hivyo mimi ilifaa niweze kujua hiyo siri iko wapi na ninaweza ipata wapi,
Because I'm called to preach Jesus.
kwa sababu mimi nimeitwa kuhubiri Yesu.
Paul teaches us to know his gospel.
Na Paulo anatufundisha tuweze kujua injili yake.
I know I'm supposed to preach Jesus.
Najua wale ambao wanahubiri Yesu.
John tells us that the testimony of Jesus is the, and he says, is the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Yohana anatuambia kwamba ushuhuda na ushahidi wa Yesu kwamba ni ushahidi wa Yesu, ni ushahidi wa kiunabii.
Is that connected to preaching Jesus according to a revelation?
Je, hiyo inaunganika? Kwa hivyo nahubiri Yesu kulingana na ufunuo.
What does Paul say?
Paulo anasema nini?
He says here in chapter 16,
Anasema hapa kwa mlango wa 16 mstari wako 25
verse 25, to preach Jesus according to the revelation of a mystery
kwamba tuhubiri Yesu sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika
kept secret since the world began.
tangu zamani za milele.
But now it's been made manifest by the prophetic scriptures.
Nasema ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii,
And it's made known to all nations.
ikajulikana na mataifa yote, Kenya, Zimbabwe, Uganda,
Kenya, Zimbabwe, Uganda, United States, yes.
Amerika,
Nigeria, all nations can get this gospel.
Nigeria, mataifa yote yaweze kupata injili hii.
I mean, read further.
Endelea kusoma.
Made known to all nations according to the eternal command of the everlasting God.
Kwamba ijulikane na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani,
So that they could be obedient to the faith.
ili waweze kuitii imani.
That means that they would have acts of righteousness.
Inamaanisha kwamba waweze kuwa na matendo ya haki,
That they would have the gospel that Paul proclaimed.
ili waweze kupata ile injili ambayo Paulo alihubiri, na ilikuwa sawasawa
And it was according to the prophetic writings.
na kuna maandishi ya kiufunuo,
So in my early infant walk with Jesus,
ili waweze kutembea na Kristo.
it was absolutely key
Ilikuwa ni ya muhimu sana
for me to understand the prophetic words
ili mimi niweze kuelewa maneno ya kinabii, ili niweze kujifunza jinsi ya kumhubiri Yesu
so I could learn how to preach Jesus according to a revelation of a mystery.
sawasawa na ufunuo uliofichika.
And believe me, folks, believe me, church,
Nataka mniamini marafiki, mniamini kanisa,
that's more than just opening up Isaiah 53
na hiyo ni zaidi tu ya kufungua kitabu cha Isaia mlango wa 53
and saying this is what Jesus did.
na useme kwamba haya ndio Yesu alitenda,
Because he's not asking us
kwa sababu hatuulizi
to just bear witness to what Jesus did.
kwamba sisi tuwe tu mashahidi ya kile ambacho Yesu alifanya,
Faith must have actions.
kwamba imani lazima iwe na matendo.
If Jesus lives in you, and part of the revelation of this mystery
Kama Yesu anaishi ndani mwako, na sehemu ya ufunuo wa siri hii
is that in fact he wants to live through you.
ni kwamba uko hakika Anataka aishi kupitia wewe.
That means your faith will have acts of righteousness.
Inamaanisha kwamba imani yako kupitia matendo ya haki
You will demonstrate and do things not just for your local congregation, but so as you read in Ephesians 3:10.
utaweza kudhihirisha na kufanya mambo si kwa kanisa lako kule unaposhiriki, lakini sawasawa na Waefeso 3:10.
There's not time to go there.
Hatuna wakati wa kwenda pale, lakini kuna mengi ambayo inafaa niwaambie
But it's much to tell you that the Apostle Paul in Ephesians 3
kwamba Mtume Paulo katika Waefeso 3
wants you to understand body,
anataka uweze kuelewa mwili,
wants you to understand who you are,
anataka uweze kufahamu wewe ni nani, kitambulisho chako,
your identity, wants you to know how you do it together,
anataka uweze kujua jinsi unafanya mambo pamoja,
and he's teaching what is the revelation of the mystery.
na anafunza ule ufunuo wa siri ni nini.
And verse 9, he says, I want you to have koinonia with this mystery.
Na mstari wa 9 anasema kwamba anataka kuwe na ushirikiano na ufunuo huu na siri hii.
Do you know what koinonia means?
Unajua koinonia ama ushirika ni maana yake ni gani?
In English, it's like having fellowship.
Katika Kiingereza ni kukuwa na ushirika.
Some people translate it as communion.
Wengine wanasema kwamba ni ile hali ya kuweza kuwa na ushirika pamoja.
If I was to take my artery out of my heart, if I was to take my artery out of my heart
Sorry. Kama ningeweza kuchukua yale yaliyo katika moyo wangu
Mshipa wa moyo wangu.
and put it into the artery of Apostle John,
na niweke katika moyo wa Mtume Yohana,
take the artery of that, his heart,
na nichukue mishipa ya moyo wake
and stick it into my heart,
niweke katika mishipa ya moyo wangu,
that's the depth of communion.
basi hicho ndio kilindi cha ushirika.
That's the depth of fellowship.
Hicho ndio kilindi cha ushirika.
Paul is teaching us to have with the revelation of the mystery.
Paulo anatufunza kwamba tuweze kuwa na ufunuo wa ile siri.
So if you're here today
Kwa hivyo unaposikia leo hii uweze kuhubiri Yesu,
and you preach Jesus, but you cannot confidently say,
lakini huwezi sema kwa ujasiri
I don't preach Jesus according to a revelation of a mystery.
kwamba sihubiri Yesu sawasawa na ufunuo wa siri,
I don't have a zeal
kwamba mimi sina ule mvutio
to have fellowship with this mystery.
kuweza kukuwa na ushirika na hizi siri.
It's all right.
Ni sawa
There's a shift going on right now.
kwamba kuna ile mabadiliko ambayo yanaendelea sasa.
We come here as a team
Tumekuja hapa kama kikundi
just to try to light a little fire.
ili tuweze kuwasha ule moto mdogo tu, alafu nyinyi mtaweza kuupepeta,
You're going to fan it. But we're teaching truth here
lakini tunafunza ukweli hapa
because we're preparing for a wedding.
kwa sababu tunajiandaa kwa ajili ya karamu, na katika wale ambao waalikwa wageni
And on the guest list are true
ni wale ambao wa kweli, ni maneno ya kweli ya Mungu.
words of God. How do you have an identity as a word?
Je, unakuwaje na kitambulisho kama neno?
You perform the word.
Basi wewe unatenda neno sawa sawa na neno, lakini hautendi sawa sawa na neno, unatenda neno la kinabii.
But you don't just perform the word. You perform prophetic words. Are you hearing me?
Je, unasikiza?
Because the testimony of Jesus is what?
Kwa sababu ushuhuda wa Kristo ni nini?
It's in the spirit of prophecy.
Inapatikana katika roho ya unabii.
So the Spirit has come on you, and it wants to work through you.
Kwa hivyo roho anapokuja juu yako, anataka kufanya kazi kupitia wewe.
How did the Spirit work through Jesus?
Roho Mtakatifu alifanyaje kazi kupitia Yesu?
When Jesus was asked, why are you doing what are you doing?
Wakati Yesu alipoulizwa mbona unafanya unayofanya, alisema
He would say, in accordance to that which is written.
sawasawa na yale yaliyoandikwa.
Why is our New Testament
Kwa nini tuko na agano jipya?
filled with so many prophetic words?
Agano Jipya limejaa na maneno ya kinabii,
Because you've got apostles, you've got Jesus earlier, all giving explanation to what they were doing.
kwa sababu tuna mitume, tuna Yesu pia, wote wangeweza kufafanua kwa yale waliokuwa wakifanya.
They were fulfilling the Word of God.
Walikuwa wanatimiza neno la Mungu.
We've been called to follow Jesus.
Sisi tumeitwa kumfuata Yesu.
The Word must be
Wanafunzi wa Yesu Kristo
living in this hour
tunaishi katika dunia hii kwamba wanamhubiri Yesu Kristo
as they preach Jesus according to a revelation of a mystery
sawasawa na ufunuo wa siri.
hidden for ages past, but now revealed and made known through the prophetic writings.
Sasa hivi amefunuliwa, anajulikana kupitia maandishi ya kiunabii.
Amen.
You want to know what Isaiah is saying.
Je, unataka kujua kile ambacho Isaia alisema?
You want to know what Ezekiel's saying.
Unataka kujua kile ambacho Ezekiel alisema?
You want to know what Jeremiah and Amos is saying.
Unataka kujua kile ambacho Yeremia na Amosi walisema?
God went to a lot of trouble to raise up these prophets
Unaona, Mungu alipitia shida nyingi sana kuweza kuwainua manabii
and give them holy words, because in the future
na akawapa maneno matakatifu, ili katika usoni kutakuwa na watu wengine
there would be another people that once were not God's people.
ambao si watu wa Mungu, hawa watu wa Mungu,
Wild olive branches.
wale watu ambao ni mizabibu ya
They'd be engrafted into the roots,
wameweza kuingizwa katika mzabibu wa kweli,
and they would know their part,
na pia wataweza kujua sehemu yao
and they would live to fulfill those words.
na wataishi kutimiza yale maneno.
Oh, can you get excited with me?
Leo unaweza furahia pamoja na mimi.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Yes.
If you go to Romans chapter 11,
Tukienda kwa Warumi mlango wa 11.
I'm now reading the word that changed my life and my ministry.
Sasa ninasoma neno ambalo lilibadilisha maisha yangu na huduma wangu.
I say then, have they stumbled that they should fall?
Nilisema
Please just read after me.
Romans 11.
You're doing a great job. Just don't even have to look at that, okay? Just say, I say then, have they stumbled that they should fall?
Nasema kwamba walijikwaa ili waweze kuanguka.
Certainly not.
Si hivyo.
Can you say with me, certainly not. But through their fall,
Lakini kupitia kuanguka kwao
to provoke them to jealousy,
ili waweze kuwachochea kwa wivu.
salvation has come to the Gentiles.
Sasa wokovu umekuja kwa watu wa mataifa.
Is there any Jewish people here today?
Je, kuna watu Wayahudi hapa leo hapa?
If you're not a Jew, you're a Gentile.
Wayahudi. Basi wewe kama si Myahudi, wewe ni mtu wa mataifa.
You've been saved by the blood of Jesus.
Wewe umeokoka kwa damu ya Yesu.
You've been brought near through the blood of Jesus so that the two could become one.
Umeletwa karibu kwa damu ya Yesu, ili wawili wawe samoja,
So that the fullness of the body of Christ would be revealed on planet Earth.
ili utimilifu wa mwili wa Kristo uweze kufunuliwa katika dunia yote nzima.
In Africa, you have such a significant part in this story.
Afrika, nyinyi ni watu wa muhimu sana katika hiyo historia.
That's why a couple of Mzungus are here.
Na ndiposa wazungu kadhaa wako hapa.
Because we come here to say, you know, the Bible says, encourage one another daily.
Tumekuja hapa kusema, Biblia inasema kwamba tuweze kutiana moyo kila siku.
So we've come here to encourage you.
Kwa hivyo tumekuja hapa kuwatia moyo
Maybe to say, hey, can you get going?
ili tuambie kwamba tuweze kuendelea.
Well, we've just come here to say, I can't do what God called you to do.
Tumekuja hapa kusema kwamba mimi siwezi fanya kile ambacho Mungu alikuita uweze kufanya.
And you know Daddy. You know Daddy, right?
Unajua hiyo sawa?
He has this characteristic about him.
Yeye ako na hizi tabia zake.
He's so merciful.
Yeye ni wa rehema.
He's so, so merciful.
Yeye ni wa rehema, ana rehema nyingi.
And it doesn't matter what bad things you've ever done.
Unaona yeye hajali mabaya gani ambayo umefanya.
Okay, I know you enslaved the Jewish people for 400 some years here in this continent. That's bad.
Kwamba mliwachukua Wayahudi miaka 400 hapa Misri kwa hii bara lenu.
Okay. Yes. Unaona Mungu aliwaficha Wayahudi ama Waisraeli hapa Afrika kwa miaka 400.
Hakuwaficha. Naelewa kwamba ninyi wa Afrika mliwateka nyara, you enslaved, mliwafanya watumwa Misri miaka 400.
Oha.
Yeah, you remember Matthew 20? Say it?
Yeah. Anasema kwamba sisi Waafrika tuliwateka nyara wana Israeli kwa miaka 400.
So we heard our brother, Apostle James 25.
Tumesikia Mtume James akigusia Mathayo 25.
When you were hungry, I fed you.
Anasema kwamba mlipokuwa na njaa niliwalisha,
When you were naked, I clothed you.
mlipokuwa uchi niliwavika,
When I was in prison, you visited me.
nilipokuwa gerezani mlitembelea.
Who is he talking to?
Basi anazungumza kuhusu nani?
Do you know that most missionaries that come from all over the world to Africa,
Unajua wamishonari wengi ambao wanakuja Afrika hapa kutoka ulimwenguni kote,
this is the chapter and verses that many come here on?
Hii ndio kifungu ambao wengi wanatumia kuweza kufanya umishonari.
But do you know something?
Je, lakini unajua jambo?
If you really understand the Greek underneath that,
Ukielewa sana Kiyunani,
Jesus is beginning to speak about to the Jew first.
Yesu anaanza kuzungumza kwanza kwamba kwa Wayahudi kwanza.
Now, I'm not saying it doesn't have a good application.
Na sisemi kwamba hatuwezi itumia vizuri,
Your evidence of it. However, if we are understanding an apostolic gospel that's to the Jew first,
lakini hata hivyo, lakini tukielewa katika injili ya kimitume kwamba kwa Wayahudi kwanza,
it helps to understand the Greek underneath the Swahili or the English.
inatusaidia kuelewa katika Kiyunani zaidi ya Kiswahili na Kiingereza.
And Jesus is speaking to those who are his natural brothers.
Na Yesu anazungumza na wale ambao ndugu zake wa kiasili,
Because when we look after Jesus,
kwa sababu tunamtazamia Yesu.
pardon me, when we are looking after Jews,
Tunapoangalia Wayahudi
we are looking after the firstborn.
tunaona wazaliwa wa kwanza,
We are looking after the Jews.
tunaona Wayahudi.
Are you hearing me here?
Tuko pamoja hapo?
Let me explain that. Tukitunza Wayahudi, tunatunza Kristo. Tukitunza Wayahudi, tunawatunza Kristo kwa sababu ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Amen.
Amina.
So to understand this depth of how important it is for the church to bless Israel,
So kuweza kuelewa umuhimu wa kanisa kuweza kubariki Israeli
it's to understand how important it is that we need the blessings
ni kuweza kuelewa umuhimu jinsi tunavyohitaji baraka
on all the families on the earth.
za jamii zote hapa duniani.
And if there happens to be a mystery in this gospel,
Na inatendeka kukua kwamba ni siri katika Injili,
such a revelation
ufunuo kama huo
that Paul teaches about it throughout his epistles,
ambao Paulo anafunza mwili kupitia nyaraka zake.
that he would ultimately say in verse 10 of chapter 3
Kwa hivyo anasema katika mstari wa 10 mlango wa 3 kitabu cha Efeso,
of the book of Ephesians, as he's trying to get us to unity,
ili anajaribu kutuleta katika umoja.
he says this: the intention of the church.
Anasema hivi kwamba kusudi la kanisa,
He's saying the purpose of the church
anasema kwamba kusudi la kanisa
is to manifest God's wisdom.
ni kuweza kudhihirisha hekima ya Mungu.
Who are we supposed to manifest God's wisdom to?
Ni nani na kina nani ambao tunafaa tudhihirishie hekima ya Mungu?
Principalities,
Kwamba ngome, mamlaka, watawala.
authorities, rulers. Are you with me?
Tuko pamoja?
How do we manifest God's wisdom?
Je, tunadhihirisha aje hekima ya Mungu?
We do it by manifesting the righteous acts of the saints,
Tunafanya kwa kudhihirisha matendo ya haki ya watakatifu.
which means we're fulfilling the prophetic words
Inamaanisha kwamba tunaweza kutimiliza maneno ya kinabii ambayo neno Roho Mtakatifu anatuelekeza kufanya.
that the Spirit of God is leading us to. But let me get just very simple.
Lakini wacha niifanye iwe rahisi.
We know around the world
Tunajua ulimwenguni kote
that the most anointed prayer warriors
kwamba wale ambao wamepakwa mafuta kwa sehemu ya maombi
is Africans.
ni Waafrika.
You people have learned through all your difficulties
Nyinyi watu mmejifunza kupitia changamoto zenu
how you can intercede and travail in prayer and intercession
jinsi mnaweza omba katika kupitia hali zenu
for hours and days.
kwa masaa mengi na siku nyingi.
We struggle in the West
Sisi tunang'ang'ana
to get somebody to pray for 15 minutes.
kupata mtu aweze kuomba kwa dakika 15.
And then when you start to get a little tired,
Alafu ukianza kuweza kuchoka kidogo,
somebody sings a song, and you can take a chorus for 4 hours.
mtu anaimba wimbo na nyinyi mnaweza imba wimbo mmoja kwa masaa 4.
Not only that, when you dance,
Na si hivyo tu, mnapaswa kucheza kwa katika muziki.
you know, we dance like this.
Sisi tunacheza hivi polepole.
You got your hip moving, you got your shoulders moving.
Nyinyi mnacheza mnakatika.
Some of those mamas, they get up and they just do this boom.
Wamama, kina mama wanakuja
The anointing hits the house.
na upako unatokea kwa nyumba, na kila mtu anaruka magoti
Everybody gets on their knees, and you begin repenting for another 3 hours.
na mnaanza kutubu kwa masaa mengine matatu.
God says, beyond the rivers of Ethiopia,
Mungu anasema kwamba zaidi ya mito ya Ethiopia nitaita wale wanaoniabudu,
I shall call my worshipers. They shall bring me my offering.
wataniletea sadaka zangu.
Am I beyond the rivers of Ethiopia?
Je, niko zaidi ya mito ya Ethiopia? Yes, you are.
Okay, then I'm in the right place.
Hiyo ni Kenya, ndio mahali tunazungumzia.
Hallelujah. Zephaniah is a prophet.
Zephania ni nabii,
And he's a prophet to you.
na yeye ni nabii kwako.
He goes on to say, and he's talking about a people that have ears to hear.
Anaendelea kusema, anazungumza kuhusu watu ambao kuna masikio ya kusikia.
And he talks about these people
Anazungumza kuhusu hao watu
quieting his people with his love.
kwamba hao watu anawatuliza na upendo wake.
Anawatuliza na
It says they dance around him and they sing over them.
Anasema kwamba wanacheza wakimzunguka, na anasema juu yao,
Do you know you've been called to sing over Israel?
je, mumejua kama mmeitwa kuweza kuimbia Israeli?
Are you dancing around Israel in this church or churches or congregations?
Je, wewe unajua mnacheza mnakizunguka Israeli?
You've been called to.
Mumeitwa kucheza mkizunguka Israeli.
If you want to know that, proclaim Jesus according to the revelation of the mystery,
Ukitaka kuweza kumtangaza Yesu sawa sawa na ufunuo wa mambo ya siri yaliyofichika,
and your people who seek his kingdom and his righteousness first,
na watu wengi waanze kutafuta ufalme wake na haki yake kwanza,
you must have a conviction
lazima uweze kushawishika
to fulfill the acts of righteousness
uweze kutimiza matendo ya haki
that would make you true words of God,
ambayo tena kudhihirisha maneno ya kweli ya Mungu,
so that you, the testimony of Jesus,
ili ushuhuda wa Kristo
would be the spirit of prophecy.
itakuwa ni roho ya unabii.
Worship God.
Mwabudu Mungu.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Okay.
Basi
I don't have much time, but I'm only going to get you started.
mimi sina muda mwingi, ndio tumeanza tu.
Because put your right hand up if you're saying to me right now and everyone else,
Hebu inua mkono wako wa kuume juu
I need to learn the prophetic writings.
kwamba mimi nafanya Yesu kujifunza maandiko matakatifu.
I want to see in the prophetic writings
Nataka Yesu kuona maandiko ya ufunuo
the distinctive call for Africa.
kwamba mwito maalum wa Afrika.
Because I'm an African.
Mimi Mwafrika
I want to identify with what I've been created to do.
nataka niweze kutambua kile ambacho niliumbwa kufanya.
Paul says I've been created to do great works.
Paulo anasema nimeumbwa kufanya matendo makuu.
John says I need my garments of righteousness.
Paulo anasema nimevaa mavazi ya haki.
I want to bear witness of Jesus, which is the spirit of prophecy.
Nataka niweze kumshuhudia Kristo kupitia roho ya unabii.
I want to proclaim Jesus Christ according to a revelation of the mystery.
Nataka nimtangaze Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa mambo ya siri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jeremiah
Kitabu cha Yeremia 31.
31. Oh, are you getting excited yet?
Bado
Oh, I feel like we're at the beginning of a new race.
ninahisi kama mwanzo wa mbio.
I think I'm with my family.
Afrika ni familia yangu.
Oh my God.
Ee Mungu wangu,
When you manifest the wisdom of God to principalities,
Unaona, unapodhihirisha hekima ya Mungu kwa ngome,
that means you're learning of a deeper unity.
inamaanisha kwamba unajifunza mambo ya ndani.
It's not just the unity of one congregation.
Si tu umoja wa kanisa moja,
It's not just the unity of a family or a tribe or a clan.
si tu umoja wa familia, jamii ama mbali ama kabila, kwamba jumuiya zote,
All important unities, but we're going higher.
lakini tunaenda juu na zaidi.
We want to know the unity of the body
Tunataka tuweze kujua umoja wa mwili ambao ni Yahudi na mtu wa mataifa, jinsi Mtume Paulo anavyosema
that is Jew and Gentile. And as the Apostle Paul said, the unity between heaven and earth.
kwamba umoja kati ya mbingu na nchi,
Because we have to unify with the angelic realm.
kwamba inafaa tuweze kuwa na umoja na ulimwengu wa kimalaika.
I haven't been called as a heavenly angel.
Mimi sijaitwa kama malaika,
I've been called as a disciple of Jesus.
nimeitwa kama mwanafunzi wa Yesu.
Angels have one purpose.
Malaika wana kusudi moja,
Men and women of God have another purpose.
watumishi wa Mungu pia wana kusudi lingine.
My job is not to do the heavenly angel's job.
Kazi yangu si kufanya kile ambacho malaika wanafanya.
That's like this shoulder doing this shoulder's job.
Hivyo ndivyo hili bega kufanya kazi ya bega, hapana.
My job is to obey Jesus, to preach Jesus according to our revelation of the mystery,
Kazi yangu ni kuweza kumtii Yesu, nihubiri Yesu sawasawa na ufunuo wa Mtakatifu, niweze kuweza kutoa nitoe ushahidi wa Yesu Kristo,
to bear witness and give the testimony of Jesus, for it is the spirit of prophecy.
sababu hiyo ndio roho ya unabii.
And when I fulfill prophetic words,
Na wakati ninatimiliza maneno ya kiunabii, sasa nisikize kwa makini.
now listen carefully. I'm not talking about the last person who calls himself a prophet and walks into the church. Did you hear me?
Je, ulisikiza?
I'm not talking about fulfilling his words.
Sizungumzi tu kuhusu yeye kutimiliza maneno yake.
That's another realm.
Hiyo ni upeo mwingine.
You've been brought to a higher realm
Wewe umeletwa kwa upeo wa juu
when you can fulfill the words that were written 3,000 years ago.
wakati unaweza timiliza maandiko yaliyoandikwa miaka 3,000 zilizopita.
And those are the words you are asking God.
Haya ndio maneno ambayo unamuulizia Mungu.
You're seeking, because those words have to do with restoring a kingdom to Israel.
Kwa hivyo hayo maneno yanahusu kurejesha ufalme Israeli.
You remember the apostles?
Unakumbuka mitume
They've just been commissioned with the Great Commission.
walikuwa wametumwa toka katika tume kuu,
They've taken their walk back to Jerusalem.
walikuwa wanasafiri wakielekea Yerusalemu, wakiwa kwenye mlima wa Olive,
They're on the Mount of Olives. And they go, hey, Jesus. They saw his feet on the Mount of Olives. And they're thinking prophetic words.
na wakawa wanawaza maneno ya kiunabii.
They're going, is it now time
Wakamuuliza Yesu, je, huu ndio wakati
for you to restore the kingdom
ili uweze kurejesha ufalme kwa Israeli?
to Israel? They all wanted to know.
Walitaka kujua.
He goes, ah, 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 ah.
Akamwambia, la, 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 sivyo.
You guys, you haven't been listening all the time.
Nyinyi watu hamjakuwa mkisikiza.
I'm going to leave this mountain.
Mimi nitaweza kuondoka mlima huu, ninarudi mbinguni.
I'm going to come back. The angels would say the same way he left,
Malaika akasema jinsi alivyoondoka,
which means those feet will come back to fulfill that scripture another day.
inamaanisha kwamba hiyo miguu itarudi kutuweza kutimiliza ile andiko siku nyingine.
But guys, you're not the whole body.
Lakini watu,
You're just not the whole body.
hii si mwili wote.
I have a people.
Niko na watu.
They're a little bit wild.
Hao watu ni watu ambao,
So when the Spirit falls on you,
kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anapokushukia,
you shall be my witnesses in Jerusalem, Judea and Samaria, and the outermost parts of the earth.
mtakuwa mtanishuhudia hapa Yerusalemu, Yudea, Samaria na sehemu zote za ulimwengu.
He was basically saying, we can't come to the fullness of the gospel
Alikuwa anasema hatuwezi fika utimilifu wa Injili
until the other people from the nation,
mpaka wale watu wengine kutoka mataifa mengine,
from every tribe, every nation, every people, and every tongue,
watoka kila kabila, katika kila lugha na kila mbali,
until I raise up a kingdom of priests.
ili niweze kuwainua kama ufalme wa makuhani, alafu pia nitaweza kurudi.
And I'm going to use you guys. Go, go, go.
Endeni, endeni, endeni.
But that was not the message to us.
Lakini hiyo haikuwa injili kwetu.
We have a different purpose
Sisi tuna kusudi tofauti,
because we've been called to live in the end time.
kwa sababu sisi tumeweza kuitwa tuweze kuishi nyakati za mwisho.
We are preparing the way for the Messiah
Sisi tunaandaa njia kwa ajili ya Masihi,
to come back to the Mount of Olives.
yule ambaye atarudi kwenye mlima wa Olive.
That's a real mountain in an earthly city called Jerusalem.
Huo mlima ni mlima ambao katika mji kule Yerusalemu.
Are you with me?
Tuko pamoja?
If there's nothing else you can get from me today,
Kama hakuna chochote ambacho umepata kwangu leo hii,
let's learn how to read the Bible properly.
wacha tuweze kusoma Biblia kwa njia inayofaa.
Begin by reading it literally.
Anza kwa kusoma katika hali ya kawaida.
When it says Israel, it means Israel.
Wakati Biblia inasema Israeli, inamaanisha Israeli.
When it says nations, it means nations.
Inaposema mataifa, inamaanisha mataifa.
When it says those who are on the coastlands,
Ambayo inasema kwamba wale ambao katika sehemu za bahari, inamaanisha wale ambao sehemu za bahari.
it means coastlands. When it says smooth-skinned people
Inaposema wale watu ambao wana ngozi laini nyororo,
living in a land with buzzing wings,
wanakaa katika nchi ambayo iko na upepo mkali,
in a land that's divided by rivers,
katika nchi ambayo imegawanyika na mito,
a tall
wao ni warefu, wananena ndimi tofauti, lugha tofauti.
that speak many languages. He's speaking about a people.
Anazungumza kuhusu watu.
If we don't learn how to read the Bible literally,
Usipojifunza kusoma Biblia jinsi ilivyo,
we'll only have metaphors and spiritualizing the Word of God.
tutakuwa tu watu ambao tuko na mafumbo na kufanya neno la Mungu liwe tu katika ulimwengu wa kiroho peke yake.
And worse, we will not know our part in the body.
Na kile kibaya ni kwamba hatutajua sehemu yetu katika mwili.
I come from a drama background. I come from an acting background.
Mimi ninatoka kwa msingi wa wale watu ambao wanaigiza.
When the director gives you the script,
Wakati mwelekezi anapokupatia kile cha kufanya,
the first thing we do as actors
kile cha kwanza ambao unafanya kama ule mtu anaigiza,
is we underline our part.
kwamba unapigilia mstari sehemu yako,
We underline our words that we have to speak.
unapigilia mstari maneno yale ambayo utaweza kuzungumza.
We understand the layout of the stage,
Tunaelewa sehemu yetu kwenye jukwaa, tunapopanda jukwaa na wakati wa kushuka na kupanda.
when to get on and when to get off. It's very important we put on the right garments, right costume.
Ni ya muhimu sana kuvaa mavazi yanayofaa.
When we understand our part, when we memorize our part,
Tunapoelewa sehemu yetu, tunapoweza kuweza kujua sehemu yetu,
we can perform our part properly.
basi tutaweza kutenda sehemu yetu kwa namna inayofaa.
God has given us His Holy Spirit
Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu ili tuweze kujua sisi ni akina nani,
to know who we are, so that we might have eyes to see and ears to hear,
ili tuweze kuwa na macho ya kuona na masikio ya kusikia,
so we can read the parts of the Bible
ili tusome sehemu ya Biblia
that have been blinded to another people.
ambayo watu wengine wameweza kupofushwa waone,
And we would wait for the Spirit
na tutakuwa na kupitia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akuja juu yetu
to come upon us so that we would fulfill the Word of God
ili tuweze kutimiliza neno la Mungu jinsi ilivyoandikwa,
as it is written, led by the Spirit of God,
tukiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu,
just like Jesus did,
jinsi tu Yesu alivyofanya, jinsi mitume walivyofanya.
just like the apostles did. We are walking in an apostolic gospel.
Tunatembea katika injili ya kiutume.
Our father, the Bishop Mark,
Baba yetu Askofu Mark
told us that some of you are apostles.
alituambia kwamba baadhi yenu ni mitume,
Some of you are prophets and pastors and teachers.
wengine ni manabii, wengine ni wachungaji na walimu, na baadhi yenu ni wainjilisti.
Some of you are evangelists. But one of you alone cannot give edification to the whole church, to the whole body.
Lakini mmoja wenu peke yake hawezi kujenga mwili wa Kristo.
But when we come into unity with each other,
Lakini tunapokuja katika umoja sisi sote,
we can do our part
kila mmoja atafanya sehemu yake katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. We've been saved to make Jews jealous.
Tumeokoka tuweze kuwafanya Wayahudi wawe na wivu,
I hope to talk a little bit more about this a little bit later.
na nitazungumzia hii labda baadaye.
But suffice it to say now,
Lakini ni vyema kusema sasa tutaweza kuchukua pumziko kwa muda mfupi.
we're going to take a little break. So, Father,
Baba,
we come before you in the authority and in the power of Jesus' name.
tuko mbele zako kwa mamlaka na nguvu za jina la Yesu Kristo.
We thank you that the apostolic tradition
Tunakushukuru kwa sababu ya itikadi za kitume ambazo zilifunzwa na Mtume Paulo
taught by the Apostle Paul is to proclaim Jesus Christ
ni kwamba tuweze kumtangaza Yesu Kristo
according to a revelation of the mystery.
sawasawa na ufunuo wa siri.
Even now, might there be a people here
Hata sasa kuweze kuwa na watu
that can receive that revelation,
ambao wanaweza pokea ufunuo huu,
that the revelation of that mystery
ufunuo wa siri hii
would bring transformation and renewal,
ambayo italeta mabadiliko na uhuisho,
so that we as the body,
ili kuwe na mwili
as the church here in Kenya,
ama kama kanisa hapa Kenya,
as the church here in Africa, might arise in this hour
kama kanisa hapa Afrika, tuweze kuinuka masaa haya katika nguvu,
empowered, knowing our distinctiveness,
tukijua sehemu yetu maalum,
cooperating with the words
tukifanya kazi sawasawa na neno lako
that have been written centuries earlier
ambalo liliandikwa miaka na mikaka iliyopita kwa ajili yetu, ili tuweze kuyatenda, tuyanene, tuweze kuyaomba,
for us to act in, to speak in, to pray in, to serve in, so that above all, your name would be glorified
ili tuweze kumtumikia, ili zaidi ya yote jina lako liweze kutukuka,
and we would bear witness
na ili tuweze kutoa ushahidi
of the testimony of Jesus Christ,
na ushuhuda wa Yesu Kristo
which is the spirit of prophecy,
ambaye ni roho ya unabii,
so as to worship you, God.
ili tukuabudu e Mungu.
We ask this in the authority and in the power
Tunaomba haya kwa mamlaka na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
of Jesus' name. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Thank you very much.
Asante sana.
Na roho imeinuka ndani mwangu niimbe wimbo ya Kijaluo moja ya mama alikuwa anaitwa Mary Atieno. Nyasaye nyalo timo duto te, duto te, duto te, Nyasaye nyalo timo duto te kawuono. Mimi najua kuliko nyinyi. Haleluya. Si mnakumbuka Mary Atieno? Tuimbe pamoja, three go. Nyasaye nyalo timo duto te, duto te, duto te. Nyasaye nyalo timo duto te. Tena.